Nikabaki kimya kwa mshangao, huku nikiwa najiuliza, ina maana baba ana kimada? Nikajiambia, lakini swala kubwa hapa kwa sasa sio kimada, swala ni huyu mtu kweli atakuwa sio baba? Kama kila mtu wake wa karibu anapata mashaka, basi kuna 90% kuwa huyu mtu sio baba. Nikajiuliza sasa nafanyaje? Yule mwanamke akaniambia, nimeona nije kuwaeleza hili ili angalau na nyinyi muweze kumfuatilia kwa umakini, ili kuangalia ni mimi tu wasiwasi wangu au mashaka yangu yana ukweli ndani yake. Nikamwambia yule mwanamke karibu ndani. Akaniambia ndani siwezi kuingia, nitajitambulishaje kwa mama yako? Nikamwambia usijali, wewe ingia, mimi sitokutambulisha kama kimada wa baba, nitakutambulisha kama mtu mwingine kabisa. Lengo nataka tushirikiane kwa pamoja kwenye hili, sababu hata sisi tumeshagundua viashiria vilivyofanya tukapata mashaka kuwa huyu mtu sio baba yetu. Yule mwanamke akaniambia, kumbe hata nyinyi mmeona eh? Nikamwambia ndiyo, ndio maana nakwambia ni vyema ukaingia ndani tukazungumza. Yule mwanamke akaniambia, sikia Pasco, wewe sio mtoto mdogo, mimi siwezi kuingia humo ndani, sina ujasiri wa kumtazama mama yako na kuongea naye chochote kuhusu baba yako. Hata hii kuja tu hapa ni kwa sababu nimetaka kuja kuthibitisha kama nilichokihisi ni kweli au ni mimi tu. Lakini pia hofu yangu ya kuwa kama huyu mtu sio baba yenu, atakuwa ni nani? Anataka nini? Na baba yenu yupo wapi? Sababu mimi niligundua kama sio yeye siku aliyorudi safarini. Nikamuuliza, uligundua nini? Akaniambia, mara zote baba yako akitoka safari huwa analala kwangu, alafu siku ya pili ndio anakuja huku. Tena anakuja kama ndio amerudi siku hiyo kutoka safari. Yaani siku anayosema huku kuwa anarudi, kiuhalisia anarudi siku moja kabla ya hiyo, na siku hiyo yote anakuwa kwangu. Na mpaka baba yako anasafiri, makubaliano yetu yalikuwa hayo. Lakini nilishangaa aliporudi safari hii hakufanya hivyo. Jambo jingine, baba yako aliondoka akiwa kamili kwenye viungo vyake vya mwili, ila amerudi kidole chake cha mwisho cha mguu wa kushoto hakipo, kimekatika. Sasa safari ya siku mbili, kidole kimekatika lini? Akauguza lini? Akapona lini? Nikamwambia yule mwanamke, hicho ndicho kilinifanya hata mimi nikaanza kuhisi kama yule sio baba. Yule mwanamke akaniambia, mimi nilipoona vile nikajua labda sikumuona vizuri wakati anasafiri. Ila kilichonitisha zaidi nilipomuona kuwa ametoboa sikio la kushoto, wakati baba yako mpaka anaondoka hakuwa ametoboa sikio. Na hayo mambo ya kutoboa sikio na baba yako kwa kweli ni vitu viwili tofauti. Mimi nikawa nipo kimya, yule mwanamke naye yupo kimya. Nikamwambia haya yote uliyoyasema kiukweli mimi niliyaona, na ndiyo mashaka yangu yalipoanzia. Nikamweleza mama na mdogo wangu Lisa, tukaanza kujadiliana kwa pamoja kuhusiana na mashaka haya, mpaka tukafikia maamuzi tuweke mtego ili kuthibitisha zaidi kama huyu mtu ni baba au sio baba. Yule mwanamke akasema, ukiachana na hayo, mimi kilichonitisha zaidi na ndio nikajua wazi kuwa huyu mtu sio baba yenu. Yule mwanamke akakaa kimya.
Nikamuuliza kwa shauku, ni nini? Akawa yupo kimya, ameangalia chini. Nikamuuliza, mbona huongei sasa? Akaniangalia, kisha akasema, kuna vitu sifai kukueleza, lakini kwa kuwa tunataka kujua ukweli wa hili na wewe ni mtoto wa kiume, acha nikueleze tu. Nikamwambia nieleze. Akaniambia baba yako alikuwa. Yule mwanamke akasita, akakaa kimya tena. Nikamwambia wewe eleza, hapa tuko katika kutafuta ukweli juu ya hiki ambacho tuna mashaka nacho. Akaniambia si unajua baba yako ni mtu mzima, umri umeshaenda na ana shida ya presha. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa raundi moja tu, tena na yenyewe ni kwa mbinde mno. Lakini huyu mtu alipokuja tu kwangu baada ya kurudi safari, yule mwanamke akasita tena, kisha akakaa kimya. Nikamwambia nieleze tu, wala usijali. Akasema alienda raundi tatu tena bila shida yoyote ile, halafu kwa kasi ya ajabu, kitu ambacho tangu nifahamiane na baba yako hakijawahi kutokea. Nisamehe, najua haipendezi kukueleza haya sababu yule ni baba yako. Ghafla mama akatokea. Yule mwanamke akamsalimia mama. Mama kwa uchangamfu akamuitikia, kisha akamkaribisha yule mwanamke ndani. Yule mwanamke akawa ana hofu. Nikamwambia karibu ndani. Akawa ana sita sita. Nikamwambia mama, huyu ni mfanyakazi pale ofisini kwa kina baba, ametumwa na ofisi kuja hapa nyumbani kuuliza kuwa kuna changamoto yoyote baba anapitia au yuko sawa, sababu na wao kama ofisi wameanza kuhisi na kuwa na mashaka kwamba kuna vitu haviko sawa na yule anaweza asiwe baba. Mama akasema, oh, karibu sana mwanangu, karibu. Yule mwanamke akawa anatabasamu kwa kujilazimisha, lakini uso wake ulikuwa unaonyesha kabisa ana hofu. Basi akaingia ndani, akakaa kwenye kochi sebuleni. Mama akamwambia, mwanangu, kiukweli mume wangu tangu amerudi safari tumeshangazwa sana kuona akiwa na mabadiliko makubwa mno ya kimuonekano, tena mabadiliko ambayo ukiyaona kwa mtu uliyemzoea moja kwa moja unapata mashaka na yanakuthibitishia kuwa sio yeye, ni mtu mwingine kabisa. Nyinyi huko ofisini mpaka mmefikia uamuzi wa kutaka kujua hali ilivyo nyumbani, bila shaka kuna mlichoona. Mmeona nini kwani mpaka kikawatia mashaka kiasi hicho? Mimi nikawahi nikamwambia mama, ameshanieleza. Anasema kwanza wameshtushwa sana na swala la baba kurudi akiwa ametoboa sikio, kwa sababu hata kwa maadili ya ofisi yao tu hilo jambo halijakaa sawa, hasa ukizingatia cheo alichonacho baba. Lakini wanasema amekuwa ni mtu ambaye anauliza uliza sana juu ya mambo pale ofisini, hata mambo ambayo yeye mwenyewe ndio aliyafanya au kuyaanzisha. Mama akasema, mimi kwenye hili jambo jamani, tayari uhakika nimeshapata. Baba yenu ni mume wangu, nimeishi naye miaka yote hiyo, namjua tangu kijana mpaka sasa tunazeeka wote. Huyu mtu aliyerudi hapa baada ya safari sio baba yenu. Sijui ni nani na anataka nini, lakini sio baba yenu. Na ninapata sana hofu. Mume wangu huko aliko sijui kama yupo salama. Mimi jamani, acheni tu niende polisi, niende nikatoe taarifa. Mama akawa anasema vile huku anainuka kutoka kwenye kochi kutaka kupiga hatua kuondoka. Nikamshika mkono kumzuia. Nikamwambia, mama, unataka kufanya nini tena? Hili si tulishalimaliza au umesahau? Si tumekubaliana kuhusu safe na fingerprints? Ni swala la kusubiri tu. Baadaye jioni baba arudi kutoka kazini, halafu tutathibitisha kila kitu. Na tukishathibitisha tu, mimi nitaenda polisi kutoa taarifa. Tutakuja na polisi hapa, watamweka chini ya ulinzi, atueleze yeye ni nani na baba yetu yupo wapi. Mama akatulia kidogo. Nikamwambia, kaa chini mama. Mama kinyonge akakaa chini. Alipokaa tu, Lisa akaja pale sebuleni. Akawa anamwangalia yule mwanamke kwa kumshangaa. Akamsalimia. Yule mwanamke akaitikia. Nikamwambia, huyu ametoka ofisini kwa kina baba, alikuja kuchukua maelezo kutoka kwetu hapa nyumbani ili wajue kama tumeona tofauti yoyote ile kwa baba, sababu na wao wamehisi utofauti. Lisa akamwambia yule mwanamke, karibu sana. Yule mwanamke akajibu, kisha akasema, jamani, kwa kuwa mmeshanieleza uhalisia, basi mimi naomba nirudi ofisini nikapeleke hii taarifa niliyoipata. Nikamwambia yule mwanamke, sawa, lakini tafadhali naomba sana nyinyi kama ofisi msifanye chochote, mtuachie sisi. Atakaporudi leo tutajua ukweli wote, kwa sababu kuna mtego tumeutega. Kama sio baba yetu basi atanasa tu na tutaujua ukweli. Yule mwanamke akasema, sawa, itakavyokuwa tunaomba mtujulishe. Mama akamwambia yule mwanamke, karibu sana mwanangu, karibu. Yule mwanamke akamshukuru sana mama, kisha akainuka akaanza kupiga hatua kutaka kuondoka. Kabla hata hajaufikia mlango ili kutoka nje, ghafla tukasikia mgurumo wa gari nje ikiwa inapaki. Mama akauliza, nani tena huyo? Mimi nikasogelea dirisha nikafungua pazia ili kuchungulia. Kuangalia, ilikuwa ni gari ya baba, na baba alikuwa anashuka. Nikamwambia mama, ni baba. Yule mwanamke kwa mshtuko akasema, Mungu wangu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.